Nimejaribu kufika kwenye soko hapo ndani, nimepewa mambo fulani fulani, ni yale yale kama nilikotoka. Kila unakoenda ni malalamiko. Ukienda Wizara ya Afya malalamiko, ukienda kwenye masoko ni malalamiko, ukienda kwenye nishati umeme ni malalamiko, ukienda kwenye miundombinu ni malalamiko. Sasa tukitaka kuondoa hayo ni kunichagua mimi Kingunge Ngombale Mwiru tarehe 29. Malalamiko hayatakuwepo tena, masuala ya afya, masuala ya elimu, masuala ya miundombinu, masuala ya nishati. Umeme ni changamoto kwa taifa hili, kila unapoenda ni kilio. Na ndiyo maana serikali yangu imesema ya mchaka mchaka, nitaweka mashirika ya umeme ya ushindani. Siwezi kubaki na shirika moja likawa kama Mungu mtu. Laini ya simu ingekuwa moja, si angetusumbua sana jamani. Kwa hiyo hata haya mashirika ya umma nitaongeza, hata haya mashirika ya maji. Na wahakikishieni, mkinichagua tarehe 29, Songea hii kila mtu kila nyumba atapata maji. Wakina mama, tembeeni kifua mbele. Nimewaahidi kuanzia miaka 18 mtu anayeitwa mama utaleta mchanganuo wa biashara yako kwenye wilaya, utawezeshwa mtaji wa kufanya wa biashara. Hiyo ndio Tanzania ninayoitaka. Unampa mtu nafasi ya kutawala watu au ya kuongoza watu, yeye anajiita yeye Mungu mtu. Mimi nahitaji baraza langu la kuwatumikisha, wawatumikie watu, na ndiyo maana nimesema na waziri hatatokana na ubunge. Mbunge abaki kwa ajili ya kuwakilisha wananchi, apeleke changamoto kule Dodoma, sio kuwa waziri. Wananchi hawa wanahitaji maendeleo, wana kiu kubwa ya maendeleo na wana changamoto nyingi wananchi hawa. Kila kukicha ni shida. Leo hapa ni shahidi kwenye masuala ya mazao. Bado nyuma ya hili jengo bado kuna vumbi chini. Bado tunauza mazao yetu, vyakula, lakini chini bado kuna vumbi. Na waahidi ndugu zangu wanasongea soko kuu, mkinichagua ndani ya siku 90, hapo ndani ya soko lote na mwaga zege. Hayo ndiyo maendeleo. Haiwezekani weke mchele juu, chini kuna vumbi. Haiwezekani weke maharage juu, chini kuna vumbi la mchanga. Tumekosa nini wa Tanzania jamani? Mungu atupe nini? Simenti tunazo, viwanda tunavyo, matirio yanayotengeneza simenti yanatoka hapa kwetu.
Kwanza tunabudu kuwashukuru Wanasongea kwa kutupokea mapokezi makubwa. Kwa kweli mmetupa changamoto nyingi na tumezisikia. Wananchi wa Tanzania, msifanye makosa. Ifikapo tarehe 29 mwezi wa 10, kura zote za ndio mwende mkaziweke katika chama chetu cha AFP ili tuwatumikie Watanzania. Mkitupa kura zenu tutakulipeni madeni yenu tulioahidi. Naamini mtatupa ridhaa kwa sababu wengi mmechoka, lakini mnaogopa kusema kwamba tumechoka.